Karibu. Serikali imeyataka makampuni ya uendelezaji nyumba na miliki yakiwemo mabenki na taasisi nyingine za fedha hapa nchini kusaidia jitihada za kutatua changamoto ya makazi inayowakabili Watanzania ambao wengi wao hawana uwezo wa kumiliki nyumba na huwa wapangaji kwa maisha yao yote. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam na Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angellah Kairuki katika uzinduzi wa mikopo ya nyumba inayojulikana kama Hamia Kwako inayotolewa na Benki ya Taifa ya Biashara NBC. Akizungumza na waandishi wa habari, Naibu Waziri Angellah Kairuki amesisitiza haja ya mikopo hiyo kuwa nafuu zaidi ili wananchi wa kawaida waweze kuimudu na hivyo kufanya malengo ya Tanzania kuwa nchi ya kipato cha kati ifikapo mwaka 2025 yaweze kutimia.
Lakini vile vile kwa wale ambao tayari wanatoa mikopo hii, kilio chetu kikubwa kama serikali ni kuhakikisha kwamba riba hizi zinashuka, lakini vile vile masharti yanakuwa kwa kweli marahisi ili mwananchi wa kawaida aweze kuyafikia na kuweza kupata mikopo ya nyumba.
Akizungumza awali, mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC Bwana Edward Marks amesema mikopo hiyo inawalenga Watanzania wa kawaida wenye kipato cha mshahara ambapo wanaweza kununua nyumba kupitia mikopo hiyo au kuboresha makazi walionayo.
The NBC Hamia Kwako caters to three types of loan requirements, namely home purchase, remortgaging stroke buy-off, and home completion renovation.
Sasa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sasa NBC tulichoamua kufanya baada ya kuanza kuona kwamba kuna pungufu hilo kubwa, tukaamua kuleta hii bidhaa ya nyumba za mkopo wa nyumba ili kuweza kuwasaidia Watanzania ikiwepo mimi na wewe katika kutuwezesha kuweza kupata hizo nyumba, kwa sababu kilichobalika kikubwa hapa ni kwamba badala wewe kusubiri miaka 10 unajenga nyumba, ni kwamba leo tunakupa uwezo kwamba tunakuwezesha unanunua ile nyumba alafu unaingia kwenye ile nyumba.
Kutoka Dar es Salaam ni Kibwana Dachi.